Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zangu, leo tuangazie somo la 42 linaloelezea Hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Tawajaha rasulu ila Abi Bakari, alielekea Mtume kwa Abu Bakari, wa alamahu bi amri llahi lahu, na akamjulisha amri ya Allah kwake yeye, kuwa yeye Mtume ameamrishwa na Allah. Fasalahu Abu Bakari suhbata, basi Abu Bakari akamuomba kuwa pamoja naye. Faqala, na Mtume akamjibu ndio. Thumma hayyaa rahilatain lisafarihima, kisha wakaandaa vipandwa viwili kwa ajili ya safari yao. Wa ataya huma lidalili mahiri, na wakampa vipandwa viwili hivyo mtaalamu wa njia. Wa amarahu an yajia bihima, na wakamwamrisha aje navyo vipandwa hivyo baada thalathi layani, baada ya siku tatu, ila ghari Thaurin, katika pango la Thauri. Fa fi lailati allati azama fiha ala alkhuruj min baitihi, na katika usiku ambao Mtume ndiyo alikusudia atoke kutoka nyumbani mwake, itafa shubban Quraishin, basi walizunguka vijana wa Kikoreishi haula darihi, pembezoni mwa nyumba ya Mtume, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bidakhilihi, na Mtume akiwa ndani ya nyumba yake. Falamma jaa waqtul khuruj, na zamu ilipofika wakati wa kutoka, amara rasulu ibn ammihi Aliyan bin naumi ala firashihi, Mtume alimwamrisha mtoto wa babake mdogo Ali ibn Abi Talib alale katika godoro lake, lialla yashuka ahadun fi wujudihi fi baitihi, ili asitie shaka yeyote katika kuwepo kwake yeye Mtume nyumbani mwake. Wa amarahu an yarudda amanati nnasi ila ahliha, na Mtume akamwamrisha Ali arudishe amana za watu kwa wenyewe. Thumma kharaja ala adaihi, kisha Mtume akatoka kwa maadui zake. Fa alqa Allahu nauma alaihim, Allah akawatia usingizi maadui wale. Falam yarahu ahadun, basi hakuna adui yeyote aliyemwona Mtume. Thumma taqabala ma Abi Bakari, kisha wakakutana na Abu Bakari. Wasara hatta wasala ghara Thauri, wakenda mpaka wakafika katika pango la Thauri. Wakhtaba fihi, wakajificha hapo. Hii ndio ilikuwa safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutoka Maka kuelekea Madina. Kwa hivyo wakapiga kambi hapa katika Ghara Thauri, pango la Thauri, kwa malengo maalumu ya kupoteza mwelekeo wa Makoreishi wasitambue namna gani au vipi ama wapi Mtume ameelekea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.